Naongea kwa niaba ya wanawake wote wanaoniangalia hapa.
Wacha.
Mwanamke usimpe hela mwanaume hata siku moja.
Ndio, ndio. Ndio kubwa.
Kwa sababu mwanaume ukimpa hela, kwanza mwanaume ni mtu ambaye hapendi apitwe na mwanamke. Ukimpa hela mwanaume akishakuwa nazo naye baadaye atahisi kama wewe unamcontrol, atatafuta mwingine. Kwa zile fadhila zake hatozikumbuka. Yaani mimi mwanaume kumpa hela nife mara 100 nifufuke mara 3.
Ndio, ndio.
Yaani mwanaume asiokuwa na hela.
Ndio.
Naomba.
Garabi, Garabi, subiri, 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 subiri.
Oho.
Nimetamani kumwona mwanamke anayesema usisubutu kumpa hela mwanamke. Anaonekanaje? Hebu njoo. Njoo hapa. Unaona? Unaona? Definitely.
Kwanza umetokea wapi ndugu yangu?
Haijalishi unapozungumza hoja ambayo inanigusa moja kwa moja. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao nalelewa na mke wangu. Umeona? Mwanamke wangu amenizidi kipato.
Okay.
Ananizidi kipato, ana CPA.
Aha.
Kwa hiyo nilivyosikia huyu binti anasema nasimama naongea, tena akalegeza naongea kwa sababu ya wanawake zangu. Nikataka kumwangalia the way she is.
Aha.
Kwa namna alivyo ana haki, kwa sababu hela atoe wapi?
Yeye
Kwa namna alivyo ana haki aseme hivyo, kwa sababu hana muonekano wa pesa. Relax. Simama wewe, njoo, njoo, njoo.
Ehe.
Njoo binti.
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja. Njoo binti.
Unamuonea, unamuonea.
Tumevamiwa.
Look at her. Look at her.
Tumevamiwa.
Tazama mtoto huyu. She's very beautiful. Imagine. Imagine mtoto kama huyo ananitunza mtu kama mimi. Look at her. Kakae mtoto mzuri, kakae. Unajua Garabi, kitu kimoja.
Eh. Eh.
Pesa haiendi kwa kila mtu.
Eh.
Hilo unatakiwa ujue, pesa haiendi kwa kila mtu. Na ukiona binti ana kisirani na watu wanaolewa, ujue pesa imempisha.
Eh.